Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, wale ambao mnajitolea kuweza kutununulia credit kama vile Alice John Iliyomade. I thank you very much for your coffee and datas from United States of America. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Wapenzi watazamaji, let me tell you for free. If William Ruto is not going to put his pride aside, trust me, William Ruto huenda akatolewa mamlakani. I'm just telling you this for free. Have never seen a united country like now. Have never seen a united Generation Z ambao hawaogopi Reke Squad, ambao hawaogopi wanajeshi na wanamsomea Rais William Ruto hadharani bila ya kuweza kuogopa wanajeshi. Wapenzi watazamaji, wiki hii ni wiki moto. Kama kuna wiki ambayo William Ruto ataona moto ni wiki hii. Because today the hashtag was to occupy all churches. Tuliweza kuona vijana wengine waliweza kuelekea kwa makanisa mbalimbali jijini Nairobi, wakasimamisha injili, kisha wakaanza kutangaza matangazo kwamba reject the finance bill. Hii leo siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa Juni mwaka 2024, President Ruto alikuwa upande wa Nyahururu Diocese, Laikipia County, mahala ambapo niliweza kumuona wakiwa na Jackson Ole Sapit, mahala ambapo niliweza kumuona wakiwa na Deputy President Rigathi Gachagua. William Ruto ameweza kusomewa, William Ruto ameweza kukimbizwa na vijana wa Generation Z. William Ruto mwenye amekuwa na mazoea kwamba baada ya kanisa lazima atoke nje apatane na kikundi cha watu aweze kuwahutubia. Hii leo hakuweza kufanya hilo. Alitoka nje hivi akakutana na watu ambao walikuwa wanamngojelea, pyo, akatoroka. Wale watu wakaanza kuimba hivi, reject the finance bill. Mbona unatoroka kuja utuongeleshe? Maneno haya ya vijana wa Generation Z yanakuja saa chache baada ya askofu mkuu Bwana Jackson Ole Sapit kuweza kumwomba William Ruto hivi, vijana wa Generation Z sio watu wa kucheza na wao. Alimwambia hivyo live live, vijana wa Generation Z sio watu wa kucheza na wao. Don't take Generation Z for granted. William Ruto hakusikia hilo. Alimwambia afanye kila juhudi atekeleze yale ambayo Generation Z wanataka, kama vile kupunguzwa kwa ushuru, kama vile kutupiliwa mbali kwa finance bill tuweze kurudi kwenye meza upya, kama vile kumaliza corruption, kama vile kuweza kuhakikisha kwamba mismanagement, misuse of collected revenue inaisha. Bwana Ruto hakusikia, lakini the Nyahururu people wameweza kumuonyesha. And first of all, kabla sijakuwekea hiyo kanda, let's congratulate these young boys. Let's congratulate these young Gen Z Mount Kenya boys. You have done us great. The revolution has started. Aluta continue.
Akuja atuongeleshe. Akuja atuongeleshe. Ndugu zetu mapolisi itabidi utumie risasi.
Ladies and gentlemen, may I ask you a simple question. Are you ready for a change in Kenya? Are you ready for a new president in Kenya? Because as we speak, inaonekana kwamba Bwana Ruto ameweza kushindwa kutatua shida za Wakenya. And that's why anapokea ground kama hiyo. Mimi nilikuwa nadhani kwamba ameweza kuwalipa wale ambao walikuwa wamefika kwenye kanisa asije akapigiwa kelele. I listened to William Ruto's speech at Nyahururu Church. He spoke nothing but lies. He spoke nothing but lies. And let me assure you, from those lies that he spoke, ndio ama huo uongo ndio uliweza kufanya kapigiwa kelele. How can you convince now the Generation Z that umeweza kuweka pesa kuelekea kwa CDF, umeweza kuweka pesa kuelekea kwa barabara, umeweza kutenga pesa sijui wakuje kupewa ajira? Ajira gani hii? 2023 finance bill uliweza kuwadanganya Wakenya, umeweza kutenga, umeweza kugawa, tumeweza kuunda. Yaani ngeli yake ni tumeunda, tumetenga, tumeweka, tumegawa. Ukora mtupu. Let me ask you, William Ruto lied to church that he is going to engage with Generation Z. Ataenda kuwapata wapi? There is no engagement with Generation Z if he is not going to pull down that finance bill. Kama finance bill haitaweza kuangushwa, hakuna mazungumzo hapo. And trust me, hii wiki ni kumoto. Wazazi, hii wiki ni kumoto. Endapo uko na mtoto mwenye yuko kwenye shule ya sekondari na wameweza kufunga wakaja nyumbani kwenye half term, please parents, ambia watoto wenu wabaki nyumbani, wasije wakaenda kwenye maandamano kwa sababu wao ni watoto. Wasije wakaenda kwenye maandamano because hii wiki nataka niwaambie ni kumoto. If William Ruto is not going to listen, ni kumoto. Because tomorrow on Monday they are going to protest by calling all MPs who voted yes. Tuesday, they are going to capture parliament while protesting. Wednesday, they are going to protest. Thursday, they are going to protest to State House. Ladies and gentlemen, ni kubaya. Kitu ambacho kinachochea vijana hao wa Generation Z wanaandamana ni moja. Wanatoa maoni yao, serikali haiwasikilizi. Wanatoa maoni yao, economic advisor wa William Ruto anawatusi online wakiona. And you want this Generation Z waweze kuacha maandamano? Kipindi ambapo economic advisor ndiye anatusi wananchi, ndiye anatusi Generation Z. Who lied to you? Who lied to you that wataweza kuacha maandamano kipindi ambapo a clueless economic advisor David Ndii is abusing this Generation Z? David Ndii aliweza kukuja hivi kwenye mitandao ya kijamii mnamo siku ya Jumapili, akaweza kuandika hivi, ladies and gentlemen, irony of these cool kids protesting finance bill, they are clueless about is many are children of the plunderers who bankrupted the state, the tenderpreneurs, the Kenyatta crony capitalism state capture, and the corruption cartels I have been battling since before they were born. Unasikia hiyo lugha yenye mshauri wa kiuchumi wa William Ruto mwenye anamdanganya Bwana David Ndii anatumia kuelekea kwa vijana. Eti irony, eti kwamba kinaya na hao vijana ambao wanaandamana, wengine wao wanatoka kwa familia za matajiri. Eti kwamba hawana kabisa, hawana ujuzi wa mambo na finance bill.
Eti kwamba hawa watoto ni wa viongozi ambao waliweza kuiba pesa kutoka kwa serikali. Eti kwamba hawa watoto wenye wanaandamana ni wa Uhuru Kenyatta. Umeweza kuona mtoto wa Uhuru Kenyatta akiandamana, ladies and gentlemen? Kwani Mkenya akiandamana akitaka pesa ambazo zinakusanywa ziweze kutumika vizuri, ni Uhuru Kenyatta ameweza kuandamana? Mkenya akiandamana hataki ushuru, ni Uhuru Kenyatta ameweza kuandamana? Yesterday, government spokesperson Isaac Mwaura was saying that this protest is being sponsored by Russia. The other day, Kimani Ichung'wah abused the Generation Z that they carry iPhones. After protest, they go to KFC for meat, for chips kuku. The more viongozi wa serikali wataendelea kutusi Generation Z, the more they are fermenting chaos, the more they are fermenting what we call protest. What is your take, ladies and gentlemen?